Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na sala na nguzo zake, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na nguzo ya alkhamisu, nguzo ya tano. Nguzo ya tano ni qiraatu alfatiha, ni kisomo cha surati alfatiha, nayo ni nguzo kubwa kabisa katika nguzo za sala, na kuna dalili mbalimbali zenye uthibitisho kwamba qiraatu al-Fatiha fi sala ni nguzo ya kila rakaa min rakaati salah fardhan au naflan, kwamba kisomo cha surati Fatiha ni lazima, bali ni fardhi, bali ni nguzo kila rakaa, ikiwa ni sala ya fardhi au sala ya sunna. Kila unapoanza rakaa basi unaisoma surati al-Fatiha. Na ni sawa ikiwa unasali munfaridan peke yako au fi jamaatin, au umeunga jamaa. Ni sawa ikawa ni imam unaongoza watu ibada ya sala, au ma'muman, au ikawa unaongozwa maamum. Na ni sawa ikiwa ni sala ya kisomo cha siri kama mfano sala dhuhuri, alasiri, au sala jaharia, au sala ya kisomo cha kutoa sauti. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo, as-salatu la tasihu, sala haiwezi kusihi biduniha, bila kama hutoisoma surati Fatiha, kwa sababu kuna hadithi ya Anas ambayo kaipeleka moja kwa moja marfu'an, yani ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fahiya khidajun, mwenye kusali sala yoyote ile kisha asiisome ndani ya sala yake hiyo aliyosali kwa mama Qur'ani, yani surati Fatiha, basi sala yake hiyo haijatimia, kwa sababu Ar-Rabi'i katika tafsiri ya khidajun naqisan wa hiya ghairu tamam, ni sala iliyopungua haijakamilika. Kwa maana nyingine ni sala ambayo haiwezi kusihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka dalili iko wazi kwamba surati al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za ibada tukufu ya sala. Kwa hivyo yote yule ambaye hajaisoma surati Fatiha kwa maksudi, basi sala yake itakuwa imeharibika na kufisidika, na anapaswa kurejea sala yake hiyo. Na yote yule ambaye aliyokosea harfun moja katika surati Fatiha akakosea, yani akaacha au akapunguza au akaongeza, basi sala yake imeharibika kwa kauli yenye kutegemewa mbele mashekh wetu, kwa sababu kapunguza nguzo katika nguzo ya sala. Na vile vile yote ambaye atakayerejea aya surati Fatiha, kwa mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akarejea tena mara mbili mara tatu kwa maksudi bila sababu yote ile, basi sala yake itakuwa yenye kuharibika, kwa sababu kurejea kwake huko nguzo katika nguzo ya sala haiwezi kusihi.
Na yote ambaye ameirejea hiyo aya kwa kusahau au kwa ajili ya kutengeza kisomo kidogo, labda kimemponyoka kidogo, basi fala haraja alayhi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya kuisoma sura hii Al-Fatiha kisomo kilichoko sahihi, tusije tukakosea na kuharibu na sala yetu ikawa imeharibika. Wallahu a'lamu wa ahkam.